Yale maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Zuchu kuweza kutangaza kuachana na msanii Diamond Platnumz, basi siku ya leo yameweza kujibiwa na mwanadada Mange Kimambi. Watu wengi wamejiuliza maswali mengi kuwa ni sababu ipi ambayo imepelekea Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz kuweza kutengana. Sasa siku ya leo kubwa zaidi, Mange Kimambi, dada wa taifa, ameamua kujibu swali hilo ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Unaambiwa mwanadada Zuchu alikuwa na ujauzito wa msanii Diamond Platnumz, lakini baadaye Diamond kuna mambo fulani ambayo alimfanyia Zuchu, ni kama vile Zuchu alimfumania msanii Diamond akiwa anachati au anapigiana na mwanamke mwingine, ni kama vile Diamond alikuwa anachiti. Sasa baada ya Zuchu kuweza kufumania hizo message, basi ikapelekea Zuchu kukasirika na kuamua kwenda kuutoa huo ujauzito wa msanii Diamond Platnumz. Lakini baadaye msanii Diamond alipogundua kuwa Zuchu ameweza kutoa ujauzito wake, basi ikapelekea kumwambia Zuchu kuwa kwa sasa hivi waweze kuachana moja kwa moja, kwani baada tu ya kutoa ujauzito wake basi Diamond alikasirika sana. Na wengi tunavyofahamu, msanii Diamond ameendelea kuwa msanii ambaye ni baba bora sana na mara kadhaa huwa anawapenda sana watoto wake, na kitu ambacho msanii Diamond aliwahi kuthibitisha kuwa hajawahi kukifanya basi ni kumshawishi au kumshauri mwanamke atoe ujauzito wake, kwa sababu anapenda sana watoto, lakini pia anapenda wanawake ambao wanamzalia. Sasa Zuchu alichokikosea kwa msanii Diamond Platnumz ni kutoa ujauzito wake, na ikapelekea sababu ya msanii Diamond kuweza kuhitaji kuvunja penzi hilo, na ikatokea kama tulivyoshuhudia. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo Mange Kimambi ametuthibitishia wazi siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni kitu gani ambacho kilipelekea penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu kuweza kutengana. Kumbe ni ujauzito wa Zuchu ambao aliweza kuutoa. Sasa tulishawahi pia kusikia tetesi hizo ambazo zikimuhusisha Zuchu kuwa na ujauzito, lakini baadaye tetesi hizo zikawa zimetulia tu kimya na hatukusikia taarifa za aina yoyote. Kumbe baadaye Zuchu aliweza kutoa ule ujauzito, na hiyo yote kupelekea msanii Diamond kukasirika sana na kumwambia kuwa wanahitaji kuachana. Na Zuchu baada ya kuposti ujumbe ule wa kuachana kwenye ukurasa wa Instagram, alionekana kuhuzunika sana, kwani aliongea maneno ya huzuni sana, lakini pia aliambatanisha na neno ambalo lilikuwa ni wawili hao walikuwa kabisa wameshakubaliana, yani Diamond pamoja na Zuchu walikubaliana kwa sasa hivi kweli ili penzi limetushinda tuweze kuachana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.